Nataka nionyeshe kwamba mimi naweza kufika kileleni. Yaani hizi dharau nitachoka. Yaani wanaume siku hizi afike kileleni, mara ana nguvu hawana nguvu za kiume. Sasa leo nataka nionyeshe kwamba nina nguvu za kiume na naweza kufika kileleni. Subiri. Subiri, nakwambia leo wataniweza.
Ha? Wakumaanisha nini hapa?
Ah, mwangu nishachoka, nishachoka. Nishachoka, wanawake wanazingua. Kila muda wanatusema sisi, mara hatuna nguvu za kiume. Nataka nionyeshe kwamba nina nguvu za kiume na naweza kufika kileleni.
Ona akili, hebu shuka, shuka kwanza. Shuka.
Wewe
Shuka, shuka, shuka kwanza, shuka. Hebu shuka, njoo hapa, njoo.
mwanangu, mimi nishachoka, nishachoka, nishachoka mwanangu. Jana nimepita mtaani, nakwambia wanawake wanatusema, wanaume siku hizi hana nguvu za kiume, hawezi kufika kileleni. Nataka nionyeshe.
Njoo kwanza wewe. Njoo, njoo, njoo kwanza.
Nataka nionyeshe. Nataka nionyeshe mwanangu.
Njoo, njoo.
Nataka nionyeshe kitu.
Hivi unaelewa?
Ndio naelewa hapo.
Ule nini?
Huu mnazi nataka nifike kileleni.
Sio hivyo, nisikilize mimi. Nguvu za kiume ina maana yake ufundi kitandani. Unapomkuna mwanamke, unapiga, unakata miuno, unapokata miuno, analegea.
Ah, mambo ya kunyongeshana hivi, mambo ya kunyongeshana. Ah.
Analegea. Analegea.
Ah, kumbe.
Anapolegea, huwa ndo anakuwa amefanyaje? Amefika wapi? Amefika kileleni.
Ah, kumbe.
Ina maana so unapiga goli moja, nisikilize. So unapiga goli moja, alafu unalala. Kitu kinafanya hivi. Ina maana wewe hujamfikisha mwanamke kileleni.
Ah.
Kumfikisha mwanamke kileleni ina maana kupiga mishuti sana. Umenielewa hapo?
Ah, nishakuelewa mwanangu.
Nyoko, niko naenda huko. Ah.